Rashid Abdalla, mkasa wa moto wa hivi majuzi katika shule ya Hillside Endarasha katika kaunti ya Nyeri unapozidi kutikisa na kuibua kiwewe miongoni mwa wazazi, tunasema na washikadau mbalimbali wa sekta ya elimu katika kaunti hii ya Samburu kuliweka suala hili sawa kwenye mizani, usalama shuleni, haswa usalama wa wanafunzi. Tunazungumza na wazazi kisha tutakuwa tunasema naye katibu wa chama cha KNUT tawi la Samburu. Wewe binafsi unahisi kwamba tatizo liko wapi kufuatia mikasa hii ya moto?
Jambo ambalo mimi naitwa Joram Njogu kutoka hapa Samburu Maralal. Watoto wetu tumewapelekea walimu wawatunze, lakini tunashangaa kuona kwamba watoto wetu wamekuwa katika hali ya kuangamizwa na moto na ajali ambazo hakika hasifurahishi. Kwa hivyo tunaomba idara husika zijaribu kuangalia vile ambavyo watoto wetu wanaweza kuwa katika hali ya usalama, na ili tu wazazi wawe katika uhakika ya kwamba watoto wao wako katika hali salama. Kwa hivyo hayo ndio maoni yangu kama mzazi katika Samburu County.
Sawa. Jongee hapa. Kama mzazi, hatua zipi zichukuliwe kuhakikishia usalama wa watoto shuleni?
Nashukuru. Mimi ni mchungaji Jackson. Unashangaa wakati mwingine ni vipi petroli kama ndio inatumika kuchoma inaingiaje hadi shule, kwenye mabweni ama basi mahali pale wanafunzi wako. So mzazi, mtoto akienda shule hakikisha kwamba zile vitu anabeba unahakikisha hadi kwa gate ya shule unapomhand over kwa mwalimu, unahakikisha kwamba mtoto wako ameingia akiwa clean ama akiwa sawa.
Kwa kweli serikali inastahili kuweka mikakati nzuri ambayo itakayofanya mwanafunzi awe katika nafasi ya kuwa katika hali ya usalama. Maana wakati mwingine unapoangalia tu pengine kwa upande ya kusema wakuje shuleni, lakini hujaangalia mikakati yao. Unasema tunataka sijui 100% ile kuhakikisha wote wameingia katika shule, lakini hujaona kwamba wanalala namna gani, wanatumia chakula namna gani.
Jina langu ni Richard Lentaya, katibu wa chama cha walimu KNUT katika tawi la Samburu. Ninaomba wakaguzi wa mashule sio tu kuamuka wakati janga linapotokea, inakuwa routine work yao kila wakati kwamba waangalie vizuri ni yale mashule ambayo ya bweni imezingatiwa sheria ambayo iliyowekwa ili jambo kama hili lisiweze tena kuwa. Kuna jambo pia ambayo tumeyasikia kwamba sana sana moto inazushwa na itilafu ya nyaya za stima. Kuna mabweni ambayo yamejengwa miaka 20 iliyopita na usimamizi wa shule hata hawajawahi kuenda kuangalia nyaya hizi bado ziko vile ilivyowekwa. Ni mzuri kuwa na routine check pamoja na wataalamu wa wale ambao wana deal na mambo ya stima ili wawe wakikuja kuangalia mara kwa mara.
Rashid Abdalla, wadau katika sekta ya elimu, kila mwamba ngoma anazidi kuvuta ngozi upande wake wakitaka usalama kuimarishwa. Na usalama huu utaimarishwa vipi endapo wadau wote watashirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha vigezo hitajika vinatekelezwa shuleni? Niruhusu nitie kikomo.
Na mtazamaji, nafikiri tumeweza kupata maoni kutoka Samburu na mwelekezi wangu hapa ananiambia kwamba tuna kama dakika 2 hivi za kumalizia mahojiano na ndugu zangu wanne studioni, lakini mimi kwa kuamua kwangu hizi dakika 2 naona sijui kama nizipe Janet na sababu zangu za kimsingi, alafu wengine wataniwia radhi mpaka siku nyingine tutaweza kuwaalika ili azitumie kumalizia. Nafikiri tutakuwa tushakubaliana. Naona nyuso zenu tumekubaliana.
Lakini ukimpatia utanirudishia zangu kidogo.
Kama kwa usawa.
Tulikuwa tumekubaliana kabla tuende kwa.
Naona ni shida sana kuwajibika serikali.
Hao washamaliza zao. No. Lakini zangu tu ndizo zilikuwa zimebaki.
Acha nikupe kama sekunde kama 30 hivi umalize, alafu tugawanye gawanye.
Sawa. Nilikuwa naelezea hiyo mambo ya shule za bweni na kwa sababu naona nataka kunikatiza, wacha tu nieleze kidogo niseme.
Muda sikukatizi, muda ndio mchache.
Okay. Haya mambo ya shule za bweni.
Naam.
Nilikuwa nasema lazima tuanze kufikiria kama tuziondoe ama tuendelee na hizi mikasa. Kwa sababu ukiangalia saa hii vile tuko sasa, hata sisi kama wazazi tunataka kuondokea uwajibikaji. Ukiangalia Article 53 ya katiba inasema ya kwamba children have the right to parental care and protection. Lakini sisi haswa wale wako middle class tunaona ya kwamba kwa sababu tuko busy sana kutafuta mali ndio tuachie hawa watoto.
Tunaona ni vizuri tuchukue hiyo hao watoto tuwapelekee walimu ili mashule zichukue ile kazi ambayo inafaa kuwa yetu.
Jukumu tulipeleke. Naam.
Kwa hivyo
Janet anapinga. Tumpe dakika moja.
no, kulingana na mimi na maoni yangu ni ya kwamba lazima tuanze kuangalia vile hizi mambo ya shule tutazimaliza, mambo ya shule za bweni.
Asante, asante.
Unajua wakati mwingi tunapoongea kuhusu mashule za bweni tuko haraka sana kuwakosoa wazazi, lakini mzazi ambaye mtoto wake amefanya class 8, serikali inionyeshe shule moja tu ya kitaifa ambayo ni day school. Hamna. Kwa hivyo mzazi hana choice. Wazazi pia si kwamba wamefurahishwa sana na watoto wao wakiwa pale kwenye boarding school, lakini kwamba serikali imetekeleza, ime insist on boarding school. Manake mashule yote mazuri, national school yote ni boarding school, extra county schools yote ni boarding school, county school mingi ni boarding school. Na utapata hata wale ambao wako day, utapata kwamba kuna mazungumzo pale kwamba oh, mnachelewa, tunataka kuanzisha masomo. Manake serikali inataka kila mtu iende boarding. Hii ni kama ni enterprise of some sort. Kwa sababu serikali inapotelea jukumu lake.
Naam.
Na this same strategy ndio inatumika pale katika higher education, kwamba boarding ni mzuri sana kwa sababu wazazi wanaleta pesa. Kwa hivyo hata kama serikali haitumi hata shilingi moja, yale mashule bado yataendelea, na ndio maana unaona huo mfumo umepelekwa katika higher education.
Nitabeba msalaba kwako Ken Echesa, utaniwia radhi. Nitabeba msalaba kwako pia vile utaniwia radhi, lakini kwa sasa hivi naona nimalize huo msalaba, nitaubeba. Mtaniwia radhi, nitawadhalika siku nyingine tuizungumze hii mada, ni pana sana, maanake amekuja na hoja nyingine pia vile vile Janet wa huko, ndugu yangu Njuguna Mwangi, Ken Echesa, Ndung'u Wangenje, muda umesonga, lakini nakuahidi
Nataka kusema hii mambo yote tumesema kila mtu abebe msalaba yake. Kuna msalaba wa kaunti, kuna msalaba na pia tuseme na tuhakikishe ya kwamba boarding si mambo ya serikali, ni mambo ya actually serikali huwa haifinance mambo ya boarding, ni wazazi wenyewe wanajilipiaga mambo ya boarding. Kwa hivyo ukitaka mtoto wako aende boarding, wacha aende boarding na ubebe huyo msalaba. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, na hizi pesa zenye
Umeona kwamba kuna haja niwaite tena tulizungumza hii mada. Na bila shaka mtazamaji, ni hoja ambayo nitaileta bila shaka wiki inayokuja tuzungumze kwa kirefu na jopo hili hili tuangalie kwa kina. Ni hoja muhimu sana, lakini tunachosisitiza kama ulivyosikia, tafadhali serikali na wizara tuwe ni makini kuhakikisha kwamba kuna usalama shuleni na yale mapendekezo yanafanyiwa kazi.